Naitwa Sophia Komba, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Kupinga Ukatili wa Kijinsia, yani Center Against Gender Based Violence, kwa kifupi ni CAGBV, na malengo ya kupinga ukatili wa aina zote za kijinsia, kuwa na jamii huru ambayo haina ukatili wa kijinsia katika makundi yote ya wanawake, watoto, watu wa ulemavu, wenye ulemavu na kadhalika. Niko hapa kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Nawahamasisha watu wa mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani kwenda kujiandikisha na kuboresha taarifa zao, ambapo zoezi la uandikishaji litaanza kuanzia tarehe 13 mwezi wa pili mpaka tarehe 19 mwezi wa pili kwa muda wa siku 7. Uboreshaji wa daftari wa kudumu la kupiga kura ni muhimu sana kwa sababu inawasaidia wale ambao walikuwa na umri wa miaka 18 siku za nyuma hawakuwahi kujiandikisha, hivyo wanatakiwa waende wa kujiandikisha. Na wale ambao watatimiza umri wa miaka 18 kipindi cha uchaguzi mkuu, yani uchaguzi wa mwaka wa 2025, waende wakajiandikisha. Na wale wote ambao kadi zao zimeharibika, kwa mfano imekatika ama imekwaruzika, wanatakiwa waende wakazirekebishe. Na wale ambao wengine wamepoteza kadi zao, kwa hiyo wanatakiwa waende wakaboreshe taarifa zao. Na vile vile ambao wamehama kituo kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine cha uchaguzi, kwa hiyo wanatakiwa ni muhimu na wao waende wakafanye uboreshaji. Na ni muhimu kuondoa taarifa ambazo za watu hawastahili kuwepo katika daftari hilo. Kwa mfano, kuna watu ambao wamefariki, kwa hiyo taarifa zao zinabidi ziondolewe. Na ni muhimu kupata takwimu zilizo sahihi ili ziweze kusaidia katika uchaguzi mkuu. Mfano, itawasaidia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kufanya uboreshaji wa takwimu na kuandaa vitendea kazi kulingana na takwimu walizozikusanya za wapigaji kura. Na wahamasisha watu wa mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani wajiandikishe. Anayetakiwa kwenda kujiandikisha ni raia wa Tanzania ambaye ana umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, na ambaye atatimiza umri wa miaka 18 wakati wa kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo wanahimizwa kwenda kujiandikisha. Na vile vile wanatakiwa uboreshaji sasa kwa wale ambao kadi zao zimeharibika, labda zimekatika ama kukwaruzika kwa namna mbalimbali, wanatakiwa waende wakaboreshe taarifa zao. Na wale ambao kadi zao zimepotea, kama kadi yako imepotea, basi unaenda kujiandikisha, unatoa taarifa zako zote pale, unapatiwa kadi nyingine. Na wale wote ambao wamehama kutoka kituo kimoja cha uchaguzi kwenda kituo kingine, basi wanatakiwa waende wakaboreshe taarifa zao. Na ni nzuri kupata taarifa za wale ambao hawako katika daftari la kupiga kura, basi taarifa zao zitaboreshwa kwamba hawapo katika daftari katika maeneo yale, basi taarifa zao zitapatikana pale na kuboreshwa. Sasa kuna ambao hawastahili kujiandikisha. Ni nani asiyestahili kujiandikisha? Kwanza, yeyote ambaye si raia wa Tanzania. Ambaye si raia wa Tanzania, yeye hastahili kwenda kujiandikisha. Na wale ambao wamethibitishwa na daktari kwamba hawana akili timamu. Kama hauna akili timamu, basi haustahili kwenda kujiandikisha. Na ambao atakuwa labda amezuiliwa kupiga kura kwa mujibu wa sheria za Tume Huru za Taifa ya Uchaguzi. Na yule ambaye anatumikia kifungo cha kuanzia miezi 6 gerezani, yule hatostahili kujiandikisha. Na ambaye amehukumiwa hukumu ya kifo, basi hao hawatostahili kujiandikisha. Vile vile tuepuke kutoa taarifa za uongo katika uandikishaji. Kutoa taarifa za uongo ni jinai. Katika kituo cha kupiga kura Kuna watu mbalimbali ambao tutakutana nao ambao watakuwa watatusaidia. Kuna karani mwandikishaji atakuwepo pale, atakuwa anajaza fomu na uandikishaji. Kuna watu wa TEHAMA ambao wao watashughulika na kuchukua taarifa na upigaji wa picha. Vile vile kutakuwa na mawakala wa vyama vya siasa, kwa hiyo kutakuwa wanaangalia na kutakuwa na vipaumbele kwa wale wote ambao wenye matatizo, wamama wajawazito, wenye watoto wadogo, watu wenye ulemavu na kadhalika. Na wazee watapewa vipaumbele waweze kuingia bila kufuata foleni na kuwaweka muda mrefu katika kusubiria. Na mkumbuke kwamba muda wa kuanza ni saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na wahamasisha watu wa mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani wajiandikishe kuanzia tarehe 13 mwezi wa pili mpaka tarehe 19 mwezi wa pili kwa muda wa siku 7. Tukumbuke kwamba kauli mbiu ya kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Basi nawahimiza watu wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga, mara zinapofika tarehe hizo tusikose kwenda kuboresha taarifa zetu za upigaji wa kura katika daftari la kudumu la mpiga kura.